Kwa nini ndoa nyingi leo za vijana sio tamu? Vijana wengi wa kike wanaoa, wanaposa, na wao ndio wanatoa mahari. Kwa namna gani? Sasa unakuja lini jamani kwetu na wewe? Si uje tu, si uje tu. Nitakuja ila si unajua mwenzako ndio nimemaliza tu chuo, ndio sina bado kipato. Basi mimi nitakupa uje. Unapewa pesa unakwenda kutoa mahari. Hiyo ipo sana tu. Na ajabu ni kwamba ndoa zote zilizofanya hivyo zina magomvi. Anakuja kutoa ile mahari. Kwa hakika hapo aliyemuoa mwenzake ni nani? Ngoja, hamjaelewa bado. Wakati Esau anamuuzia Yakobo haki ya mzaliwa wa kwanza kwa macho ya kawaida, we unaweza mchukue binti yangu hapa ana eti nimwambie basi sasa tuuziane, we chukua tu huo ukubwa, mimi nimekuuzia. Hivi inawezekana? Mimi si ni mkubwa tu, lakini mbinguni imeandikwa. Mbinguni imefanya nini? Imeandikwa. Vijana wengi leo wanaolewa kwa uvivu wao, uvivu wa kufikiri na uvivu wa kufanya kazi. Sasa mkifika ndani ya nyumba, Mungu ameweka ndani ya mwanaume utawala uko ndani yake. Tukifika pale ndani, si ule utawala wako unataka sasa kufurukuta utokee. Lakini mimi si ndio niliyokuoa. Mimi si nilikulipia mahari yangu. Unajikuta baba umepoteza mwelekeo. Kama vile unanikubalia kubalia kila kitu kwa sababu nilikuoa. Sasa je, binti hana cha kufanya? Anacho. Sawa? Hata sisi wenzenu wa mama tulioolewa. Sasa kwa vile havistahili na vingine vinarekodiwa, ningewaambia wanawake wanafanana tu. Sawa, hatusemi. Nasema tu kwa vitendo. Useme ili iweje sasa? Unasema kwa vitendo na muingiza mkenge, baadaye anaona yeye ndio kaanza, kumbe wewe ndio umeanza. Si mshaelewa wenyewe? Tupongeane, wameelewa hivyo. Mathayo 7 fungu la 7 anasemaje? Ombeni nanyi mtapewa. Anasema fanyeni nini? Hivi kweli binti umeomba kweli ya kutosha? Mabinti wengi hawaombi, na hawaombi kwa sababu anataka mwanaume mwenye funguo tatu. Anataka aolewe na kijana ambaye ana kila kitu. Awe na funguo ya nyumba, awe na funguo ya gari, awe na funguo ya ofisi. Umekwisha. Vitu vinatafutwa pamoja. Ungetafuta kijana ambaye ana Yesu. Kijana mwenye Yesu ana kila kitu, niwaambie. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Kijana anayemcha Mungu hata kama hana kitu. We unaangalia huyu kijana ana akili zenye akili, mkubali haraka. Kwa sababu mtashirikiana naye katika kutafuta. Usiangalie aliyefanikiwa tayari. Kwa sababu hapo we unafuata kule kufanikiwa, haumfuati yeye. Sawa sawa. Binti, omba, omba kwa imani. Mwambie Mungu akupe mume anayempenda yeye, kwa sababu yeye ndiye anayejua we nani anakufaa. Sawa? Muachie. Halafu kuna siri hii, si niiseme mchungaji? Niiseme. Kuna siri hii. Mwanamke ambayo sasa ndio inaendana na kule kwenye kuposa kule, kwamba kwa nini mwanamke asipose? Ni kwa sababu mwanaume yeye anavutiwa na anasisimuliwa na mwanamke kwa kumtazama. Yaani hata kama nimevaa nguo hivi namsisimua mume wangu. Lakini mwanamke, hata mwanamke aliyeolewa, hata mwanaume angekaa uchi. Wala sana sana anamtisha, lakini wala. Kwani nyie mbona mnacheka? Kwani mimi nimesema nini? Nyie mkoje lakini? Nyie mna matatizo gani? Mmesikia? Kwa hiyo kwa sababu hiyo hakuna kitu mwanamke atafanya kwa mwanaume ambaye hampendi ili ampende. Hamjaelewa. Yaani yale tunayosema fanya hivi, fanya hivi kwa mumeo ni kupalilia penzi ambalo lipo. Mmeelewa? Mwanaume ni vigumu sana kuishi na mwanamke asiyempenda. Na ndio maana wachungaji watahukumu, watabembeleza, mashemasi, ngo atamwacha huyo mwanamke.
Irudie hiyo, hiyo ni kubwa kabisa.
Yaani mwanamke hana kitu cha kufanya kwa mwanaume asiyempenda, hana. Sawa? Kwa hiyo ukimlazimisha akuoe, atakapoingia ndani ya nyumba ndio atagundua kwamba kumbe hakupendi. Hawezi kukaa na wewe. Lakini ajabu ni hii. Mwanamke ana uwezo wa kuishi na mume asiyempenda tena kwa furaha.
Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanaume ana vitu vya kufanya ili mwanamke avutiwe naye. Sisi tunavutiwa na maneno matamu. Maneno matamu. Ndio maana unaangalia unasema jamani, yule mwanamke mzuri. Hi, lakini mumewe jamani akitabasamu kama analia. Sisi haituhusu.
Yeye kakolea.
Sisi yani maneno yale matamu. Mwanamke maneno matamu yani anamfanya hata miguu haisimami. Sawa? Kwa hiyo wewe ukilazimisha huyo mwanaume akuoe, utaumia baadaye, huna cha kufanya.